Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nadra Ramadhani Hosha.
Shabiki wa Mwananchi.
Ndio.
Kindakindaki.
Fresh.
Mbona huna furaha?
Furaha nayo sasa.
Una wasiwasi?
Kwa nini? Kwa nini? Nataka tuwe na furaha mpaka tulie ndio mjue tuna furaha. Si kila siku Yanga furaha zinaendelea. Sio muda wote wa kufurahi. Kuna saa nyingine unatufikiria kama msiba wa jana uliotukuta uko NAMUNGO, bado akili hazijakaa sawa.
Huo msiba nyewe unahusu vipi sasa?
Huo msiba unatuhusu kwa sababu aliyekufa ni mke wake mkubwa wa Aziz Ki.
Kwa mazishi?
Mazishi yameisha huko huko, matanga tunaenda kulalia Bunju.
Matokeo ambayo jana mnyama ameyapata mtani wenu, kwani ana maana gani?
Kwanza na wapongeza sana, kwanza hongereni timu ya NAMUNGO kwa kazi mlioifanya. Hatimaye ile mechi ilikuwa inasoma 2-1 ambayo wekundu wa Msimbazi Simba alipata ushindi wa goli 2 na NAMUNGO alikuwa amepata goli 1, ilikuwa ni 1-2. Hatimaye KENNEDY Juma nampongeza, asante sana. Beki umejitahidi kwa kazi ulioifanya. Chuma ya kuifunga kwa kichwa, hatimaye baada ya kuokoa unaipeleka katika kimywani.
Unampongeza KENNEDY Juma?
Nampongeza KENNEDY Juma kwa kazi nzuri aliyoifanya huko NAMUNGO.
Na kati mashabiki wa mtani wako wanasema amezingua.
Kwanza mimi nawaombea NAMUNGO, yani sio NAMUNGO, yani hata timu yote itakayokutana na Simba iwalazimishe sare, iwalazimishe kuwafunga ili Coast awe nafasi ya 3. Mimi naomba ndugu yangu asogee nafasi ya 3. Simba asimame nafasi ya 4.
Asimame nafasi ya 4 na kati mtani wako na ulisema unamwombea mema.
Siwezi kumwombea mema yote. Mimi nimempongeza tu KENNEDY Juma kwa kazi nzuri aliyoifanya, sio kama ameipongeza Simba.
Amekufurahisha sana KENNEDY Juma.
Huo ni uongo, amenifurahisha. Sababu kama mimi kama Yanga, adui muombee njaa, alikuwa anamuombea Simba atoe njaa afungwe au itoke swale, na hatimaye Mwenyezi Mungu akasimama pamoja nasi.
Kwa matokeo aliyopata mnyama huenda mapema tu mkatangaza ubingwa.
Ashatangaza sasa, inaenda katangaza wapi? Kama sasa hivi yeye ana pointi ngapi? Ana pointi 45. Si 46, 45. 45 na mimi wapi na wapi? Mimi ndo anayeniumiza kichwa ni Azam, maana yeye tunakimbizana hapa, mimi nikifeli Azam anavyopanda. Mwisho wa siku tutaweza kusumbuana na Azam, lakini Simba siwezi kumwaza. Simba sasa hivi type yake wakina KMC, wakina JKT Ruvu. Walizani Yanga kutoa sare na JKT Ruvu ndio Yanga kupoteza ubingwa? Hapana. Bado Yanga atabaki kuwa bingwa wa mara 30.
Mara 30
Mara 30 bingwa wa kombe siliachi. Afe mchezaji, afe mashabiki, afe nani.
dhidi ya Tabora United katika michuano ya CRDB Federation Cup. Kwako ukiangalia huu mchezo unaotazamia kwa namna gani?
Ujue mpaka na yani kwa timu ya Tabora mpaka nasikitika kwanza nafanya hivi. Yaani kama Yanga angekuwa na uwezo tu au ungekuwa kama kiongozi wa ligi wa bodi la michezo. Hiyo ungesema tu hiyo sijui na Tabora. Mi peke yangu niwe kikosi kizima cha Yanga nicheze na Tabora kuliko kwenda kusumbua tu wachezaji wetu na kuchezewa faul.
Pale unacheza namba ngapi?
Mimi ningecheza yani huku beki, golikipa huku beki, huku kiungo na striker, namba zote ningecheza peke yangu.
Na ungeondoka na matokeo.
Sasa Tabora ni timu gani? Tabora ni timu ya kawaida tu. Yaani kwanza yani bora ni kama timu ya Hamdi Kiemba ya vijana mchangani ile. Tabora si kama mchangani tu.
Mchezo wa mwisho lakini mlipata matokeo kwa matokeo membamba, goli la Aziz Ki goli 1-0 dhidi ya hawa wa Tabora United.
Sasa vilabu hivi haviwezi kubishana na Yanga. Yanga ukizungumzia Yanga ni taasisi kubwa, Yanga ni klabu kubwa. Timu yoyote itakayokutana na Yanga ikiingia uwanjani, Yanga akicheza mpira wa kujilaksi, anamfuata Yanga naye apecheze mpira wa kujilaksi. Hajui kama Yanga mwenzie anamtegea ili wajichoshe. Ni sawa na yani tukichukulia mfano ni bondia. Toa anavyoingia uwanjani anakupa nani, anakuachia gepu, anamwachia mwenzie anapiga anapiga, lakini akikuotea yeye hiyo hii yeye ashabeba ushindi. Ndio kama Yanga anakupa nafasi, ukitumia ukimfuata anavyocheza yeye, ujua atakuwa kama nani Tabora amekuja kwa kimchezo. Sawa, lakini kama kaja kwa ajili ya kuja kujilaksi na Yanga, Yanga ana mpira wa kutisha. Yanga mechi zake mimi nazifuatiliaga. Hata nyie naona mnafuatilia Yanga mechi zao.
Yanga haitishi.
Yanga ya kawaida tu kama tuko mazoezi, yani kama tuko gym, wewe unaona mtu anachukua mpira anasimama nao kwanza. Ukisogea anakutisha, ukirudi anaendelea kusimama nao. Yanga kama yuko mazoezini, hana mechi ya kutisha Yanga, ni watu wa kawaida tu.
Wananchi inaonekana mmemisi sana Pacome Zouzoua.
Pacome mimi sijamisi sana kwa sababu mimi si umeniona mimi mwenyewe Pacome nitamisiji damu yangu tena. Kwa wengine wanaweza wakawa wamemisi, lakini mimi nikishika tu nikiangalia hivi, nikiona tayari nikimfikiria mwambe imeisha hiyo. Sijui wengine ambao hawana Pacome hawana hajaweka Pacome day.
Wewe una haja ya kummisi Pacome.
Yaani mimi nikiangalia tu nywele zangu tayari hamu ya Pacome imeniisha, hata kama alikuwa nimemisi kumuona, Sina haja ya kumisi. Na video yake ambayo mwenyewe anaimba kavua shati, anacheza ndani ya chumba chake, hiyo nikiangalia tayari hamu na Pacome imeisha.
Mnakwenda kucheza leo dhidi ya Tabora United. Kwako ukiangalia unatazamia ushindi wa magoli mangapi ukiangalia?
Yaani kwa kweli mimi nitawapongeza Tabora kama wataweza kuzuia watafungwa zaidi ya goli moja au goli mbili. Nitawapongeza kwa kazi nzuri. Lakini Tabora akifunguka atapigwa nyingi kama mvua ya mawe.
Nataka unipangie kikosi cha ambacho kwako kikiangalia hichi kinaweza kupambana na Tabora na mkapata ushindi.
Kikosi cha leo. Kwanza mlinda mlango mimi. Mlinda mlango mimi. Yaani mimi peke yangu tu mlinda mlango najiamini. Hadi kikosi kile cha Yanga hata wangesema walete Yanga B ije icheze na Tabora, mimi matokeo ningeyapata humu. Uwanja wa Chamazi kama ni uwanja wa nyumbani wa Yanga, sio uwanja wa nani.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa?
Kila la heri ndugu zangu. Na kingine ambacho naomba kama wana Yanga, wapenzi wa Yanga, mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, acheni kudanganywa na mambo ya kimtandao, sijui Aziz Ki anaenda wapi. Hebu kuweni jasiri kama mimi. Mimi nikikuta mtu anaongea Aziz Ki anaondoka, Lomalisa anaondoka, nawaambia hayo maneno yanaweza akawa ni kweli kwako, lakini kwangu yasiwe kweli. Mimi nasubiria siku ambayo tunaanza usajili wa klabu hiyo ya Yanga Africans na kutambua siku ya wananchi ndio siku maalumu ya kutambua nani anabaki Yanga na nani anaondoka Yanga. Kwa sasa hivi hayo ni maneno, ni propaganda za mitandaoni. Wanangu, kweni na moyo wa kijasiri, tusubirini siku ya wananchi ndio siku ya kutangaziwa wachezaji walioingia Yanga na wachezaji walioachana na klabu hiyo ya Yanga Africa. Acheni kupandishwa BP, acheni kutiwa pressure.
Wewe Azizi unataka aondoke abaki?
Yaani Azizi, sikiliza, kwa mimi kama mimi mwana Yanga, hata Aziz Ki akisema anaondoka sijui Pacome, wamekuta Yanga wao wasiache kama nani, wenyewe waliotoka na Yanga wao mwanzo mpaka sasa hivi wenyewe wameiacha. Pacome asiache Yanga, Aziz Ki asiache Yanga kama nani. Yote atakayeondoka tutavuta mchezaji mzuri kama yeye. Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu yenye matajiri, wadhamini wanazidi kujitokeza. Wakuonea kwamba wanatakiwa waumize kichwa ni kama pale Simba sasa hivi akiondoka Shabalala, akiondoka Chama, kuna timu
Timu itabaki, itakuwepo.
itakuwepo wapi?
Msimbazi.
Chama bila Simba bila Chama haiendi. Shabalala akisema mimi kuanzia leo najiuzulu na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, tunai cancel, hamna timu tena.
Bila Msimbazi itakuwepo.
Itabaki tu jina Simba, Simba kawaida wepo.